Sikia kabisa upuuzi kama huo. Sasa mimi nafikiri mama, mimi wewe tumeshindwana. Hutaki kunisikiliza mimi ninachokitaka. Wewe si unaona msimamo wako ni mali? Upo kwenye msimamo wako. Naomba uondoke. Alafu usije ukajichukulia kwamba wewe ni mama basi ndio kila kitu unaweza kaniambia tu mimi. Hata wewe nao na mamako pia. Isiwe sababu wewe kunizaa ndio iwe shida. Naomba uondoke. Nimekwambia naomba uondoke. Unisikia? Yaani unakuja kwangu unazungumza mambo ya Mungu. Mungu? Bibi mkubwa vipi huyo? Yaani mimi nazungumzia maswala ya utajiri, mambo ya kifedha, yeye ananiambia maswala ya umaskini. Naomba uondoke.
Naondoka. Ila ipo siku.
Nenda bwana. Nenda, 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 nenda. Hutaki kutii matakwa yangu. Leo unakuja unataka msaada. Unafikiri hela inapatikana kiwepesi kiasi hicho? Yaani huyu bi mkubwa vipi huyo? Na usije kurudi tena hapo kwenye nyumba yangu, sawa? Unajua kiasi gani unanifanyisha bibi mkubwa?
Katika mji wa kichawi, machozi yanaanguka sakafuni, watu wasione.
Bwana umepoa sana mke wangu. Na wewe nikuwekea?
Nimenia kuna chupa.
Haya.
Hivi unajua kabisa hizo umejisahau sana kwenye kuomba. Hujui mbaya wako ni nani. Unaweza ukacheka na mtu usoni afu moyoni dhamira yake ni mbaya kwako. Na siku hizi umekuwa busy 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 na mambo yako. Kuomba umesahau, unalala bila kuomba, unaamka unaenda kazini bila kusali. Na kuomba mume wangu, usitoke kuomba.
Lakini mke wangu, mbona naomba? Naomba sana, naomba sana kweli kweli. Kwa sababu najua ukiacha kuomba kinachokukuta ni nini. Lakini yote na yote usiache kuniombea. Maombi ya mwanamke yana nguvu sana kuliko kitu kingine. Sawa?
Naanzaje kuacha kukuombea wakati wewe ndio mboni ya jicho langu? Pasipo wewe mimi siwezi kuona chochote. Pasipo wewe mimi sio kitu chochote. Nakupenda sana mume wangu. Sijui nikwambiaje, lakini pia nakupenda sana.
Alafu chakula kimoja kinachosha. Hivi uko serious kweli unipendi? Hmm?
Plato, unawaza nini? Mbona uko na mawazo kiasi hicho na sio kawaida? Kitu gani ambacho kinakuwazisha kiasi hicho?
Salome, kwa nini unanitesa namna hii ndugu yangu? Kosa gani ambalo mimi nilifanya kwako? Kitu gani kibaya nilichokufanyia mpaka umenitoroka? Au kwa vile wakubwa wameniambia nikulinde, basi ndio imekuwa umechukua pointi hiyo hiyo kwamba unitese katika haya maisha? Sioni baya lolote ambalo nimekufanyia. Haya mathalani, kama sikukupa kinga ungekuwa salama mpaka leo, kwa sababu wachawi nia yao ni kukuhitaji wewe. Sasa mimi mwenyewe sikuoni, nawezekana kwamba wewe unaniona, kwa hiyo unanihukumu Salome kwa wema wangu tu nilioufanya kwako. Na kweli binadamu kweli wabaya.
Lakini nahakikisha kwa uwezo wa Allah nitakupata tu. Na nisipokupata basi, kwa sababu hili wewe umelihitaji, umetaka liwe hivi, basi litakuwa. Ila tunakuombea mema kwa Mungu, baki salama, kwa sababu hata watu wabaya wachawi hawataweza kukudhuru, na hakika huko liko hata hicho kiumbe chako utakizaa salama, kwa sababu hakuna tatizo litakalokutokea. Haya.
Najiuliza, mbona watu wanakufa? Mzee Chando, usitukimbie.
Akili yangu haiko hapa mke wangu. Sijui nikwambieje, nilikuwa nawaza masuala ya kazi kwangu, si unajua kazi yangu ina changamoto kubwa sana. Leo unakuta watu unawakopesha hela walete. Nafanya hivi wanakuchukulia tofauti. Kwa hiyo unakuta inanipa mawazo sana, nafikiria hatua niseme kwamba nibadilishe hata biashara. Si unajua mimi ni mwalimu, japokuwa sijaajiriwa niachia hiyo kazi kwa sababu nimejiajiri. Nafikiria sijui nirudi katika walimu nianze kufundisha, alafu kampuni nimpe mtu mwingine aiendeshe ili niwe na biashara huku na huku. Au unaonaje mke wangu?
Kama hicho kweli ndio ulichokuwa unakiwaza, basi Mungu akutangulie. Na pia nikushauri usiache kazi yako, kwa sababu pia kazi ya kuajiriwa zina mambo mengi sana, sijui kama utaziweza na jinsi ulivyo unavyokujua.
Yeah. Kuajiriwa ni kazi sana. Ni bora tu uwe na kazi yako umejiajiri ambayo inakuingizia kipato. Na hata kama narudi kwenye shule siwezi kurudi katika yani kuajiriwa. Nafikiria nifungue shule mimi mwenyewe niiendeshe na kampuni inaendelea kufanya kazi yake kama kawaida. Kuna unakusanya mapato ya huku na huku, unakusanya hela. Tunakuwa na hela, mke wangu, tunakuwa matajiri. Naona semaje? Si unajua yote na yote napambana, lakini wewe uko nyuma yangu. Pasipokuwepo wewe mimi si chochote, siwezi kufanya chochote mke wangu. Dua zako ndo zinanifikisha hapa. Sama mtu. Nakupenda baby. Wanasema kila ndege huwa anatua kwenye mti aupendao. Hata mimi nimetua kwenye mti niupendao. Nimetua kwenye mti mzuri sana ambaye ni wewe, nimetua. Huba zito limenizidia. Nakupenda mama mtu. Usisikilize maneno ya watu, kwa sababu maneno ya watu yanajenga na yanabomoa. Changamoto za ndoa hazisikutoa kwenye mchezo. Kila nyumba ina changamoto zake. Usione mabati yamefunikwa kwenye nyumba, yanaficha vitu vingi. Ukienda kwa watu wengine huko, usione wanatembea na wanapendana, lakini ukisikiliza vitu vyao utaona ni bora vitu vyako, ni bora changamoto zako. Kwa hiyo yote na yote, mke wangu, tuvumiliane. Najua kuna vitu ambavyo vinakukwaza, na sikazani kwamba naegemea upande mmoja au upande mwingine, lakini yote na yote ni katika kusuluhisha. Tuachane na haya mambo ya kugawana kwamba huyu yuko upande gani, huyu yuko upande gani. Ukielewa hilo mke wangu, tutapiga hatua zaidi na tutafika mbali. Najua kuna vitu ambavyo vinakutoa kwenye mchezo, lakini yote na yote nakutetea na nakupenda mke wangu.
Maria, nakupenda kuliko maneno nayoweza kusema.
Maisha.
We mama Mwanga, we mama mchawi, toka huko na uchawi wako, mchawi mkubwa wewe. Kazi kulogaloga tu. Mwanangu usiku analia kila siku. Mwanangu amekuwa mtu wa kuumwa kila siku kwa ajili yako ya uchawi wako. Hivi na utu uzima huo uchawi unakupeleka wapi? Hamumuogopi Mungu? Hebu muogopeni Mungu, mwanga mkubwa wewe.
Umemaliza?
Sijamaliza, kati naanza nilikwambia.
Hivi wewe mtoto wewe, unajiamini nini hasa? Unakuja unagonga huu mlango, unajua thamani yake? Unajua nimeununua shilingi ngapi huu mlango? Unakuja unapiga makelele mchawi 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 kitu gani? Ushanikuta hata siku moja mimi natonga uchawi hapa nyumbani kwangu? Umenikuta na kinu na mchi natonga uchawi? Wewe utajuaje kama mimi mchawi kama mwenyewe sio mchawi? Basi tunawanga wote bibi. Tena bibi pumua. Ehe. Kwa hiyo mtoto wako kulia, mimi kulia kwa mtoto wako kuna nusu nini? Huyo mtoto wako anavalia cha ajabu kitu gani?
Eh? Watoto wote wanaolia wao mimi ndo nawaangia. Iwe mtoto kama bila kulia ungepewa Mwananyamala au Muhimbili ungepewa mtoto wewe. Mtoto kulia si ndo kazi yake? Analia mtoto wangu analia. Analia anakuja kunipigia makelele nyumbani kwangu. Unajiamini nini?
Nilichokuja kukwambia wewe ni kwamba hacha kumchezea mtoto wangu. Kitakachokuja kukukuta na uchawi wako sio kuwa na sababu huo. Endelea. Mtoto wangu kaukosea nini?
Ni oma so oma ni sielewi.
Usikute ushabeba tena mimba wewe. Wewe safari hii kama umebeba mimba mimi nakutimua humu ndani. Kama umebeba mimba nakutimua. Maana sijui ukoje wewe.
Hapana dada, mimi sina mimba la nini. Ila naomba nikwambie kitu. Dada, sio kwamba nafanya kazi mimi napenda. Nafanya tu kazi kwa sababu changamoto ambazo napitia nyumbani. Dada, nina mtoto, ana baba. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Dada, kazi hii tunaonekana wanyama. Tunafanywa kama wanyama. Tunadharauliwa, tunatukanwa. Dada, sisi binadamu. Nafanya basi tu. Sio kwamba napenda. Kwa sababu tu changamoto za nyumbani. Sina jinsi, itabidi tu nifanye.
Pole sana mdogo wangu. Najua changamoto ambazo tunapitia. Hakuna anayependa. Ni umaskini tu ndio unaotufanya tufanye haya yote. Na wewe usione kwamba uko hapo kwamba upo tu. Wewe ni mwanajeshi ambaye umechaguliwa kuipambania familia yako. Tunafanya hivi vyote ni kwa sababu ya umaskini tu. Naamini nakwambia, wewe ni mwanajeshi ambaye umechaguliwa kujitoa muhanga kwa ajili ya kuondoa umaskini wa nyumbani kwenu.
Dada, wenzetu wanauliwa kifo cha kikatili, wanakufa na magonjwa. Vipi kimenikuta mimi? Nani atakayeniokota kunileta hapa?
Mtoto wangu kaukosea nini? Uache kazi ya kuchezea wengine, kazi kuchezea mtoto mdogo. Haya, mtoto mdogo anakufanya nini wewe? Kaukosea nini? Kazi kumtesa mtoto wangu. Nakwambia ile ndio nishaongea na ndio nishamaliza, naondoka hivyo.
Ah, mimi mchawi eh? Sawa, nafikiri wewe unijui vizuri. Wewe mtoto unijui vizuri eh? Mimi sichanganywi na mtoto mdogo. Mimi sibipiwi bibi eh? Mimi napiga mimi simu yangu masaa 24 ina vocha, umenisikia? Wewe unanitafuta na mwana kulitafuta mwana kulipata, nikwambie. Mimi nitakuonyesha wewe kama Binyondo. Mimi wewe ndio utajua kama nitakufanya nini wewe mpumbavu wewe. Unakuja kunitembea nyumbani kwangu. Wewe mjinga wewe, unakuja kunitembea mimi nyumbani kwangu mimi. Unakuja mimi kuniambia mimi mchawi. Wewe unawazimu nini mtoto wewe? Aliyokutuma mwambie akutume tena. Tena kamwambie huyo ulomtafuta huyo ndio utampata. Mimi ndio Binyondo. Mimi hey, hajanijua huyo mtoto vizuri. Mimi katatonga mwenyewe na pepeta mwenyewe. Sinunui mimi nakwambia. Nitakuonyesha wewe. Wewe nitakuonyesha wewe, nitakufanya mbuzi wa kafara, umenisikia? Nitakugeuza wewe kichwa chini miguu juu. Utatembea mchana kwa upo, utatembelea kichwa mtoto mdogo wewe. Utavaa nguo ya ndani kichwani. Unanichokoza. Binyondo mimi. Wewe unanichokoza mtoto mdogo kabisa wewe. Pavu halija kukauka mdomoni. Maziwa bado yapo nikiasachi kwenye mdomo wako. Unakuja kumchezea Binyondo. Binyondo unamchezea wewe, hujamjua vizuri. Sijui yani mimi nashangaa watu wa hapa wananitafuta nini Binyondo mimi? Kwa vile nina nyumba nzuri, nina nyumba kubwa, nina wapangaji. Watu basi roho roho zimekaa zinawafukutika. Mimi ndio Binyondo, sitishwi nyau na wala siogopi mimi, na simwogopi mtu yeyote mimi. Namuogopa nani kwanza? Na nani atanifanya chochote? Mimi Binyondo na siogopi, na mimi lazima niruke na nitakurusha juu juu wewe. Nitakutoa kama upepo. Unanichezea wewe. Nitafunguka nyumba yenu wewe mwenyewe bila kujua, mshenzi mkubwa wewe. Mimi nainua mabati mimi. Utatokea juu hapa cherana mkubwa wewe.
Dada, naumia. Sina jinsi. Inabidi tu nifanye.
Pole sana mdogo wangu. Katika wanajeshi lazima wafe wote, ila apatikane mshindi mmoja tu ambaye ndo ataokoa jahazi. Naamini kabisa wewe ndo huyo mwanajeshi ambaye amewekwa kwa ajili ya kuikomboa familia yake. Cha kukushauri tu, Kama kuna uwezekano, hiyo hela ambayo unaipata kwa hii kazi ambayo tunaifanya, chukua hiyo hela, fanya biashara ili uachane na hizi kazi. Maana tunaofanya kweli sio haki, hakitakiwi na serikali wala dini, tunafanya tu. Pole sana mdogo wangu.
Asante dada.
Lakini hela unaenda kudanga juzi sijaiona.
Dada, nyingine nilituma nyumbani. Kwenye simu nimebaki nao kidogo.
Usipende kujiamulia maamuzi kama haya.
Wameteka moyo po kwenye kibanda, au uchawio, uchawio, uchawio. Lolili maisha, hayazo maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha, ilili maisha, hayazo maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha, maisha.